Mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi mara ya pili kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji hawana ofisi za kufanyia kazi. Je, ni lini serikali itawajengea ofisi za kufanyia kazi? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, waheshimiwa wenyeviti wa vitongoji na vijiji na mitaa wana wajumbe wanaosaidiana nao katika kazi za utendaji wa kazi za kila siku. Je, ni lini serikali itawapa posho wale wajumbe? Asante.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Waitara, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, naomba declare kwamba mimi pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa mstaafu. Lakini naomba kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI nimjibu Mheshimiwa mbunge maswali yake mawili ya nyongeza. Swali la kwanza naulizia kuhusu ofisi za serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, sasa hivi tunaenda kwenye bunge la bajeti na mpango wa kujenga ofisi za mitaa, vijiji na vitongoji ni mpango wa halmashauri husika. Kwa kama kuna upungufu mkubwa kama ambavyo ni kweli inajulikana, tunatarajia kwamba halmashauri hizo na vijiji watakuwa wameweka kwenye bajeti yao ili waweze kwenye bunge lako tukufu iweze kupitishwa na waweze kujenga ofisi hizi pamoja na wadau wengine. Mheshimiwa Spika, swali la pili, Mheshimiwa mbunge anaulizia juu ya posho. Kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi ni kwamba posho za wenye viti na wajumbe wao zinapatikana kwenye halmashauri husika kulingana na vipato vyao. Kwa kama kuna sababu ya kulipa posho tofauti na ilivyo kwenye viti wa mitaa, hili nalo pia lifanywa kazi kwenye ngazi ya chini ya halmashauri husika kulingana na mapato yao. Kama wana uwezo huo wataendelea kulipa, lakini sifa ya msingi ya kugombea kama hivi mwaka huu kwenye uchaguzi mwezi wa 10, wajumbe hawa na wenye viti wa mitaa na vitongoji na vijiji wanajua kwamba wanapaswa kufanya kazi ya kujitolea. Kwa tunatarajia kwamba watafanya kazi kama ambavyo waliamua kugombea na kupata nafasi hizo. Kama kuna uwezo wa posho watalipana, kama hupo wafanye kazi kama ambavyo waliamua kugombea nafasi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti Spika, nashukuru.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitaa kwa habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488. Gazeti la Betika haliuzwi, ni bure kabisa. Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya mtaani.